Zilianza, chombo kimenunuliwa na kanisa, alafu kwaya moja, sisi kwetu ziko kwaya zinaitwa kwaya kuu. Wakachukua kile chombo wakasema tutatumia sisi. Vijana wakasema tulichanga wote tutatumia sisi. Ngumi zikaanza kanisani. Ndio unagundua hawa sio Wakristo, ni mashabiki. Wakristo hawezi kukunja ngumi Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli hatukani. Mkristo wa kweli haziriziri. Ukiona mtu anapigana, mtu anatukana, mtu anapaniki, ni shabiki. Kwa sababu Mkristo wa kweli anajua Mungu wetu tunayemwabudu hatetewi kwa ngumi na mateke, anatetewa kwa maombi. Huyo ndio Yesu tunayemwabudu. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, unajua Petro wakati Yesu anachagua wanafunzi alifikiri anachagua mabodyguard. Nilikwambia jana kuna watu elementi za kipagani hazijatoka mpaka leo, wako kwenye process. Hasa Yesu amemuita Petro, process bado haijakamilika. Bado anafikiri kuitwa mtume, kuitwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwa bodyguard. Siku moja Yesu anasema, unajua nitakwenda huko nani watanikamata, wataniua. Petro akasema, mzee una akili timamu au? Sasa kwani sasa wakukamate sisi wakati tuko wapi? Nakumbuka kabla hajaitwa kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga. Yaani hivi vikundi mnavyoviona sasa hivi mnaita Boko Haramu, Al-Shabaab, si vitu gani, havikuanza leo. Vilikuweko tangu mwanzo, vinajificha kwa mgongo wa kutetea dini. Sasa unajiuliza, kama Mungu wenu nyie ndio mnapaswa kumtetea kwa mapanga, huyo Mungu si dhaifu? Kwa nini mumtetee kwa mapanga? Kwa nini mumtetee kwa kuua watu? Alafu sasa kama dini inaenezwa, wewe unaniua na mabomu, utakuja kumhubiria nani sasa? Utahubiria makaburi? Kwa hiyo hivyo vikundi vilikuweko tangu zamani. Kwa hiyo Yesu anamuita, kazi yake alikuwa mvuvi, kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga shasha. Ndio maana Yesu siku ile anasema mwenye asiye na panga na atafute. Petro akasema yes, hii ndio kitu yenyewe hii. Akasema yako mawili hapa mzee, sijui kama yatatosha. Sijui yaani alimgusa penyewe. Yesu anaongea kingine, yeye anashika kingine. Akamwambia Yesu, atakaye kugusa mimi na yeye. Yesu akasema we rudi nyuma, huya wazi Eliya. Akasema sawa, mimi narudi nyuma ila nione mtu atakaye kugusa. Yesu alifikiri yameisha. Siku ile wamekaa pale bustanini, wamefanya maombi na nini, wanakuja kumkamata. Mtu mmoja akataka kuweka historia, mimi nilikuwa wa kwanza kumkamata Yesu, wa kwanza. Petro akasema mzerote niko hapa. Kumbe ile process haijakamilika, bado mapanga yamo kichwani. Mwangalie jirani yako, mwambie process zimeisha kweli huko? Umeshakamilika kweli? Ngumi zimeisha? Maana wako watu mpaka leo wanapiga wake zao, mpaka leo wake zao wanakula makofi. Sema tu wamama ni wanajua kutunza siri. Anakula kofi, anachukua nani, anajipaka paka, anatoka nje. Unasema za leo salama, huko anajisikilizia kofi. Na aliyempiga Mkristo. Wa mama, si mnaambuliaga makofi ila hamusemi, mnatunza siri. Wamama wanavifua. Mnaendelea na baba salama kabisa, mume wangu, my husband anaendelea vizuri na nini, moyoni anasema usiku nimekula makofi ya kipima joto. Wako wanaume ambao process hazijakamilika mpaka leo, mikono ni miepesi mpaka leo, vinywa vyao vina matusi mpaka leo ya kutukana wake zao mpaka leo. Yani zile tabia za kipagani bado ziko ndani, ingawa mko kanisani. Jana nisema usikimbie kanisa, tunajua uko kwenye process. Kuna siku utakamilika tu. Petro na yeye alikuwa kwenye process, alikuwa hajakamilika. Yule anakuja na hey, namkamata, akasema wewe mwenyewe ndio nataka nikuonyeshe uzerote wangu haujaisha kichwani. Kachukua panga, kaondoka na sikio. Hivi nikuulize wewe mwenye akili timamu, hivi Petro kweli alipanga kukata sikio? Hebu niambie baba askofu, kweli alipanga kata sikio? Mwanaume mzima atumie nguvu kubwa kukata sikio?
Kapasue kichwa, jamaa akakwepesha ikaondoka na sikio. Alafu akasema sogee mwingine, hii ni advertise. Alafu Yesu anamwangalia anasema, Petro, dini ulioikubali, ulioiamini, mimi fonda wake naitwa Bwana wa amani. Hatupigani wala hatufanyi nini. Akaokota sikio akarudishia. Petro akamwangalia Yesu akasema, ha? Hii ndo vita ya wapi? Tutakuwa tunakata na kuponya, tunakata na kuponya. Hii Kiswahili sasa, vita hii sijawahi kupigana hii. Yaani mimi nimekata, wewe unaponya. Yesu anamwambia rudisha upanga mfukoni mwake. Weka kwenye ara yake, weka kwenye mfuko wake. Mimi naitwa Bwana wa amani. Vita yangu sio ya kimwili. Vita yangu ni ya kiroho. Ndio maana watu wa Mungu walio rohoni hawapigani, hawagombani, hawatukanani. Kama kuna jambo wameshindwa kuelewana, wanaingia kwenye magoti, lakini hawawezi kuingia kwenye vita mpaka unatamani kuua mwenzako. Alafu unasema unatetea kanisa. Baba Askofu anakumbuka kuna kipindi Tanzania kuna kanisa moja vita iliumuka, watu waliuana, damu ilimwagika, alafu wote wanajiita Wakristo. Yaani unatamani kwamba Yesu ungenipa mimi kurejesta Ukristo, wengine hawa ningefuta. Unapiganaje alafu unasema unamwamini Mungu? Unapigaje mke wako alafu unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenibadilisha? Kabadilisha nini? Ngumi ziko pale pale. Yesu akaokota sikio akarudishia. Petro akasema hii ndio vita tutakuwa tunaendelea nayo. Akamwambia, mheshimiwa, nilitaka nikusaidie kwa mwendo huo, pambana na hali yako. Alafu waandishi wengine wanamwandika wanasema Petro alimkana Yesu mara tatu. Angeandika Petro asingesema nilimkana mara tatu, angesema nilimsaidia, jamaa alikuwa hasaidiki, ndo nikahepa, nikasema pambane yeye. Ndio maana mpaka wanamuuliza, wewe hata kusema na nini mnafanya? Akasema hey, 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 hey. Mtu mwenyewe hata nikisema namfahamu hasaidiki, hapambane na hali yake. Lakini kitu ambacho hakujua ameamini dini ya aina gani. Yesu akaokota sikio akarudishia. Wachungaji, mna kazi ya kuokota masikio. Maana tunao watu wako kwenye process, wana mapanga, wanafyeka masikio ya waimbaji wenzao, wanafyeka masikio ya nini ya wenzao, wanafyeka masikio ya Wakristo wenzao. Kuna watu hata wanakimbia kanisa. Sio kama amekosana na mchungaji, mshirika mwenzake kafyeka sikio. Sasa ndio kama mchungaji hajaliona ndio basi. Mchungaji akiliona ndo anasema siku hizi hatukuoni kwenye ibada. Nani alinikwaza? Aliondoka na sikio. Mchungaji anaokota anasema hapana, na yeye ni mwanadamu, wewe unakuja kumwabudu Mungu. Anarudishia sikio. Mwangalie jirani yako, mwambie una masikio yote kweli? Au kuna watu wameyakata? Maana wako watu kazi yao ni kukata masikio ya wenzao. Ndio kazi yao. Ukimtolea Mungu sana, wanakuchagulia na nyimbo. Mbinguni hatuendi kwa kutoa sana, bali wenye moyo. Sasa kama mtoaji na yeye ataingia kwa shida, na wewe mbairi utaonekana wapi? Kwa hiyo kuna watu kazi yao ni kukata masikio. Binti akiimba na sasa, na yeye anang'ang'ania nani mic, anang'ang'ania. I say bora niwe na kiherehere kumtumikia Mungu kuliko wewe uliye na kiherehere kugombania waume za watu. Sisi wenzio tuna na kiherehere kumtumikia Mungu wetu wa kweli. Usikubali mtu akate sikio lako. Petro hakuelewa. Na hii ndiyo shida ya watu wengi, wameamini Ukristo, hawajui tabia zake. Wanaishi maisha ya ajabu. Amen. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye mtiririko wetu. Kwa hiyo huyu jamaa, maandiko yanatuambia alipoona mambo yake yamemunyokea, mambo yako sawa, akaiacha Torati na Mungu na yeye akawacha mikononi mwa Shishaki.
Alafu shetani alivyo na macho bwana, alijua tayari Israeli hawana Mungu tena. Wamekuwa ikabodi. Utukufu wa Mungu haupo. Ndipo akaleta majeshi yake na nini. Unajiuliza aliyewapigia simu kwamba nyie Israeli hawana Mungu sasa nani? Shetani ana connection. Ndio maana ujiulizi malaya wanafahamianaje? Kwa nini mnaweza mkaongozana wasichana watatu wanamchagua wewe baki? Kuna connection kwamba huyu mteremko, huyu ukisema naku anamalizia penda. Yaani kuna connection. Ndio maana ukuta mwanaume anakutana msichana kwa mara ya kwanza, lakini anapataje ujasiri wa kumtongoza? Kuna connection. Karoka uzinzi aka kanamwambia mwenzake mle na mle kuna kazinzi humo. Unaweza kaunga mtambo. Kwa sababu shetani alijua Israeli hawana Mungu. Akapanda. Biblia inasema akaja na majeshi mpaka na watu wa miguu wanaotembea kwa miguu. Maana kutoka Israeli, kutoka Misri kwenda Israeli sio mbali. Ile miaka Mungu aliwazungusha, alikuwa anapepeta tu. Wasumbufu wote wafie huko, mbegu nzuri ivuke ng'ambo. Lakini pale paliko pa mwendo wa kwenda tu siku ngapi hivi wao wamefika. Lakini kawazungusha zungusha ili awapepete wasumbufu. Sasa wamefika, wamevamia Yerusalemu. Wamebeba kila kitu. Wameondoka na vitu vyote vya thamani, vikombe vya thamani, sijui vitu gani vya thamani, wakabeba vyote. Hekalu likabaki empty. Wakapora na vitu vingine vikaenda. Ndipo Rehoboamu anaanza kukumbuka, hey, tumemkosea Mungu. Anakusanya wazee, wanajikusanya, wanaanza kuomba, hey, Baba tusamee. Mungu akamtuma Shemaya nabii, akawaambia Mungu amewacha mikononi mwa Shishaki kwa sababu mmemwacha. Dhambi ipo katikati yenu. Wakakumbuka kutubu na kunyenyekea. Lakini kilichofanya wamwache Mungu, kiburi. Ndio maana nawaambia, yawezekana Mungu amenituma na somo hili. Kuna watu Mungu anataka kuwainua viwango vya juu. Kuna watu Mungu anataka kuinua biashara zenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua uchumi wenu. Kuna watu Mungu anataka kuinua vitu mbalimbali. Lakini kabla hajakuinua ameona nije hapa nikuweke sawa kwamba mafanikio yatakapokuja yasikuondoe kwenye uwepo wa Mungu, yasikuweke kiburi, yasikufanye umwache Mungu. Maana siku hizi wako watu tangu walipobarikiwa kanisani wanahesabu. Jumapili nilikuwa hapa. Kanisa alikuwa hivi. Wako wapi? Unafikiri ni wagonjwa? Tumeweka muda ambao mtu hawezi kukwepa. Tumetoka wote kazini. Hawezi kusema nilikuwa kazini. Labda wale madaktari na wanajeshi. Lakini wengine wote wamerudi, wako majumbani. Wameshiba. Baraka ziko nyingi. Hawana habari na Mungu. Tulienda Uingereza mwezi uliopita, kuna mtu tunamshuhudia akasema nyie mnapaswa kumwabudu Mungu sana kwa sababu nyie ni wahitaji. Akasema I have everything. Na kila kitu. Kwa nini niende kanisani kufanyaje? Nikamwambia ndugu, hatuendi kanisani kuomba vitu. Tunaenda kumwabudu baba yetu. Yaani tuwe navyo tusiwe navyo, Mungu ni baba yetu. Lazima tuende tukamwabudu, lazima tuende tukamsifu, lazima tuende kwake. Hatuko hapa kwa sababu tumeishiwa, hatuko hapa kwa sababu tuna mahitaji. Tuko hapa kwa sababu Mungu ni baba yetu, lazima tumwabudu. Lakini wako watu wakishafanikiwa, humuoni tena kwenye kwaya, humuoni tena kanisani, humuoni tena kwenye ibada. Anabakia na historia, enzi zetu, ikuku na semina nilikuwa naenda enzi zetu. Unamuuliza, kwani sasa umekufa? Kwani sasa huzuri ibada? Na kuna watu mpaka hivi ninavyoongea wananifuatilia kwenye mitandao, wana muda mrefu hajakanyaga kanisa, hana habari.
Na maombi, hana habari na ibada, hana habari na mambo ya kiroho, kisa Mungu kambariki. Ndio maana juzi nimekwambia, sijui siku hizi tuanze kuedit maombi kwamba Mungu bariki watu wako, lakini kabla hujawabariki pima vichwa vyao. Wale ambao vichwa vyao vina virus waache waendelee kupambana na hali zao ili tuendelee kuwa nao kanisani.